Je, wafahamu kwamba kati ya biskuti 10 unazokula, moja imetengezwa kwa kriketi? Basi, habari ndo hiyo. Wadudu hawa wanaelezwa kuwa na wingi wa vitamini na kutokana na manufaa yake wako waliojitosa kwenye kilimo hicho. Hicho haswa ndicho tunachoangazia leo ndani ya Akili Shambani, kilimo cha kriketi.
Sasa si mimi ilieleza sisi inakuja hapa kwa hisi. Sijui ni nini lakini ilielezwa ikuja hapa.
Ulielezwa kuja kaunti ya Nyeri.
Hii na inajua sisi imefika country ngapi?
Si country, county.
Hizo. Imetoka kwa Nakuru, ikakuja kwa Nyahururu, ikaenda kwa Subukia, ikafika Mai Mahiu, ikakuja hapa kwa mimi.
Masai, Devi, anatudanganya vipi aje?
Ye. Mai Mai. Ile pale mahali sisi.
Tumetoka kaunti ya Nakuru, tukapita Laikipia na sasa tumetua kaunti ya Nyeri ambapo leo ndo tumekita kambi hapa kuangazia kilimo cha cricket. Hawa ni wadudu ambao pengine umeshawaona kule shambani shambani, unasikia sio kipiga piga kelele, lakini kumbe kilimo kinaweza fanywa. Na tuko na bwana camera person hapa, Bwana Devi,
Hii. Ile mtu inasikiaga iko behind the scene. Hii.
Na mwingine pia yuko pale Peter.
Ila inaangalia sisi.
Peter yeye hatamuona, hawatamuona.
Ye inaangalia sisi.
Kilimo kingine lazima tumwangazie. Basi mtazamaji, tuandamane pamoja ndani ya Akili Shambani.
Fita
Uko nami siku ya leo Enaeli Luseno.
na Masai ikiwa hapa kwa baridi nyingi zaidi.
Yes, tuko kwa baridi nyingi zaidi.
Hii.
Tuone kwamba hii kilimo ya wadudu aina cricket, je, kinafanywa namna gani na je, kina manufaa?
Na sisi sikulwa.
Tuandamane pamoja. Oh, uko mzima mzee?
Oh. Mumefika?
Hii.
Okay, karibu nyumbani.
Tumewasili.
Hii.
Labda tuambie majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Peter Lido Wahome. Mimi ni mmoja wa kulisha crickets.
Si.
Unalisha ama una
Please. Itasikia.
Cricket. Umesikia Masai?
Crickets.
Kingine ikiona najua ni nini.
Haya.
Haya, karibu karibu.
Haya basi mtazamaji, moja kwa moja tushafika kwenye shamba la Bwana Ridho, na si shamba vile ambavyo tumezoea eti shamba kubwa unalima.
Sisi inaenda na tinga tinga anakuja.
Yes.
Hii.
Hapa kuna tu kijisanduku hiki ambacho ndio shamba la Bwana Ridho alikofugia hawa wadudu cricket. Sijui kwa lugha yako unaitwa vipi, lakini ukiwaona utawajua wale wadudu ambao wanapiga kelele chi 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 chi. Hasa hasa usiku.
Musiku. Hii.
Tutasikia basi mengi. Bwana Ridho, asante sana kutufikisha kwenye shamba lako ambalo ni la, yani liko tofauti sana, ni kilimo tofauti kabisa.
Yes. Asante. Okay.
Mimi ndo mara ya kwanza nimesikia hichi kilimo.
Mimi alikuja huku na simi anaela sana, anatembeaga sana. Sasa ile akienda na ng'ombe akifafuta kufa nyasi alifita hapa kwa ile watu ya viazi.
Nyasi na maji. Ulienda kula matawi ya viazi?
Supu.
Ng'ombe zako zilienda kula matawi ya viazi?
Hapana, inasema ilikuja hapa. Na hizi mtu ilifikia mimi supu ya viazi mingi zaidi.
Oh. Sasa liko
Sasa mimi hata mimi naweza elewa hizi mtu.
Aya, sasa tuangalie kuhusu hawa wadudu ambao Bwana Ridho anafuga. Ulipata vipi haya ili wazo?
la kufuga hawa cricket?
Ni vile nilifanya, nilienda kwa show ground wakati kwa maonesho. Sasa nikaona hii wadudu pahali ilikuwa nawekwa, nataka sana kuilisha. Shauri niliona mzuri sana, na vile walinieleza nikaona ni mzuri nazalisha hii. Sasa kutoka kwa show nikafuatilia shauri walinipea address, nini telephone number. Sasa ndio waliniambia niende Kenyatta. Alafu nikakuta daktari, napelekwa kwa shamba, nafundishwa yote. Alafu mimi nakuja na nikapewa mayai. Nikaja na hiyo mayai nikaweka vile kwa nini kwa mikebe. Sasa hiyo kwa hiyo mkebe, shauri hapa iko baridi sana, nikaweka kwa jiko. Shauri ilikuwa nakaa kwa jiko. Alafu wakati ilianza kama siku 10 hivi inaanza kutoka. Sasa ndio nini?
Oh, uliweka karibu na jiko, si kwa jiko juu.
Sio kwa jiko, sio.
Ah, mimi inajua inasani inapika.
Hapana.
Ndio inaweka pale karibu. Ifate joto.
Joto.
Kando ya moto. Hata kama ni twa hii tu draw ya jikoni.
Oh, pale mahali kuna joto.
Naweka hapo. Sasa ikaanza kama siku 10 kisha inaanza kutoa, inaanza kutoka.
Inatoa hizo vifaranga yake.
Sasa wakati inatoka nikachukua karai. Shauri yaweze kuwekwa kwa nini kwa shamba.
Tukirudi nyuma kidogo, Bwana Ritho, umesema uliweka kwa mkebe. Unachukua tu hayo mayai unatumbukiza kwa mkebe ama kuna kitu kingine unaweka ndio uweke mayai?
Hapana. Nilikuwa tu natoa toa hiyo nini cotton. Nikatoa toa nikaweka kwa mkebe. Alafu wakati naweka kwa mkebe, sasa nilikuwa tu nasikia kama iko wet. Ikiwa imekauka na spray kidogo. Ikakaa mpaka siku 8. Na hiyo wet hata inakaa sana. Shauri sio kumwagia maji, ni ku spray kidogo. Sasa kwa siku 8 ndio inaanza kutoka.
Wadudu sasa wenyewe, hawa cricket wenyewe.
Wadudu.
Sijui tutawaita wadudu ama tutawaita cricket.
Sasa wadudu.
Hizi ni dudu. Unajua sasa ile mimi imekuja hapa. Imeshindwa hizi mara mingi hivi. Shauri gani alafu inaona inatengenezwa ni kama gorofa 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 zake.
Gorofa, alafu rooms, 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 rooms.
Hii inaona kwanza ni mingi hizi. Hizi iko majirani mingi sana.
Lakini Bwana Ritho umesema kitu kwamba ulifunzwa faida zake na mpaka ukatamani kufuga hawa wadudu. Faida ni nini? Mbona nifuge hawa wadudu? Yaani faida yake ni nini sasa ulivyoelezwa mpaka ikakuvutia?
Faida yake, hii ni chakula.
Chakula.
Ni chakula
Umesikia Masai?
Ni chakula
Ya watu ama ya kuku ama ya ni ng'ombe?
ya watu. Tunakula sisi binadamu, alafu unaweza wekea ng'ombe, naweza wekea samaki, naweza lisha kuku, namna hiyo.
hizi.
Hizi tu hii.
Alafu mimi iko swali naona hapa. Kwani sijamaliza Christmas kweli?
Kwa nini?
Hiyo ni iko na ngano ina. Sijui kama inataka ifike.
Chapati.
Ye ifike chapati. Hizi ngano ni ya nini?
Ile sio ile, hapana ngano.
Hii
Hiyo ni cotton wool. Ni cotton wool.
kazi yake ni ya nini?
Kazi yake inaweka maji. Hii kitu inakunywa maji kwa hiyo cotton wool. Haiwekewi maji kwa sufuria, inaweka kwa cotton wool. Inaenda na kunywa, na wakati inakuwa kubwa ndio itategea mayai hapo hapo tena.
Hapo hiyo inaitwa kwa Kiswahili sanifu kufyonza, inafyonza. Maanake yale maji yako pale ndani sasa inafyonza tu.
Sisi iseme inakunywa, ikianza kusema kufyolosa inapoteza sisi kidogo.
Ala.
Sisi anakulia maji hapo.
Anakulia maji hapo.
Mimi nilikuwa nadhani ni Christmas bado.
Na
Si unaona hata simejaa hapa ni kama
kumbe ni maji.
Hapana, hapana, hii ni nini pahali inakunywa maji.
Lakini Aha. Na kabla tujaangazia vizuri zaidi mambo ya chakula, na kwa sababu naona kuna vitu vingi hapa na mpaka ambavyo inawekewa maji na nini. Kwa hiyo kusema kwamba kwanza ni chakula.
Ni chakula.
Mbali na hayo chakula ni kwamba ina faida gani? Unajua ni vizuri mtu nielewe ndo nijue kama na mimi nitafanya hichi kilimo.
Hii ikisagwa inaweza tengeneza biscuit. Inaweza tengeneza biscuit. Also unaweza tena kuiweka kama ile nini, unaweza kuweka fry na unakula.
Aha. Uipike tu yenyewe tu ikarange nao.
Uweke tu kwa karai, kama vile unaweka sijui unaita nini ile hapana, ile ya ruguru ile
mandazi
Kumbe ile ya kule magharibi ya Waluya.
ona hivyo hivyo mnafanya hiyo, hata hii inafanywa namna hiyo, alafu unakula.
Unakula tu hivyo. Kwa hiyo ni chakula.
Ni chakula
Na ina faida nyingi kwenye mwili wa mwanadamu.
sana. Chauli protein iko very high, iko juu ya hizi.
ya hizi.
Sasa hata hii iko kingi sana.
Kiwango chake cha protini kiko kingi sana.
Hata hii Ukikula hakuna hata faida ya kula nyama.
Mm.
Ni sawa. Hakuna faida hata.
Lakini sasa ikipeleka kutu hizi ieleze hizi mtu nyama pengine ieleweshe kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu sisi nyama kidogo na ingine iko kubwa. Shauri gani?
Unatafuta inaishia kwenye meno.
Mm.
Unajua watu napenda kula kitu kubwa, lakini faida ya hiyo kitu
Ehe. Ehe.
Mhm.
ni kidogo, lakini haka ni kadogo, lakini kako na protein iko juu sana.
Na faida. Haya, na mtazamaji, ni Akili Shambani ambapo siku ya leo tunaangazia kilimo ambacho kwa kweli ni tofauti, eh? Kilimo ni tofauti kabisa. Tuko hapa Nyeri kwa Bwana Peter Ritho ambaye yeye anafanya kilimo cha cricket, hawa wadudu ambao anasema kwamba wana faida si haba, na ndiposa tunaangalia kwamba inafanya vipi, kwa sababu hapa tulipo ni kwenye kichumba tu, na kwenye kaboksi haka ameweka hawa wadudu ambao anasema ni wengi kabisa, na anafurahia hichi kilimo. Na Bwana Ritho, mbona unafugia kwenye hichi chumba cha huku ndani?
Mhm.
Mbona? Kwa nini?
Ni shauri ya, sijui naweza kusema uchumi. Inakuwa pesa, unajua hatuna pesa.
Mhm. Mhm.
Shauri sasa tunaanza kidogo kidogo mpaka tutakuwa na kubwa wakati tutapata pesa.
Oh, kwa hiyo bado unaendelea kufanyia majaribio na kujifunza zaidi na kuhitaji mtaji zaidi.
Kabisa.
Aha.
Mpaka nitapata pahali kubwa ya kulisha hii.
Mm. Ehe. Na haya mayai unapewa bure ama unayanunua?
Hapana, hii mayai sahani moja.
Mm. Mm. Mm.
Hii sahani moja hii ya mayai tunauziwa 500. Huko kama sasa huko Kenyatta.
Sahani kubwa kiasi gani? Kwa sababu sahani ziko tofauti.
Iko ile kubwa yenye sisi
Mhm.
Sahani kama hii
nakuliaga ikiwa watu mingi.
Mhm.
tunaweka nini, cotton wool namna hiyo.
Aha.
Mhm.
Sasa ninaweka maji, inatagia mayai hapo. Sasa hii moja ikijaa shauri inaonekana, ukiangalia pande ya chini hivi unakuta imetabaa huko mingi sana.
Mm. Mhm.
Hii moja ndio nauza shilingi 500.
500. Mhm.
Na iko na mingi sana.
Iko na kilo ngapi? Kilo?
Haipimwi kwa kilo.
Oh, sipimwi kwa kilo.
Hapana.
Itagwe tu ijae.
Ijae hii cotton wool inajaa.
Ehe.
Mhm.
Ukiangalia pande ya chini unakuta imejaa.
Mhm.
Kwa hivyo hii ndio nauziwa 500.
Mhm.
Sio kwa kilo, haipimwi.
Mhm.
Na hii ni sahani moja ni kama mbili
Mhm.
Hizi.
hizi. Na inatoka mingi sana.
Mhm.
Shauri hii kanataka mayai mingi sana wakati kanataga.
Mhm.
Sasa hii wakati itakuwa inataga nitakuwa na sahani kama 20 karibu.
Sahani kama 20. Na hii hayo mayai unayauza?
Nikipigwa simu kutoka huko, unajua hapa area hii hakuna mtu.
Mhm.
Lakini hawa bure akiuza ile yake iishe, anaitisha hapa,
Mm.
Aha.
natumia yeye.
Na kwanza wewe imesema hapa kwa hili ya wewe sikuna mtu ingine ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yangu.
Majirani zako inachukulia namna gani hii kitu?
Majirani yangu inasema mimi ni mchawi.
Mm.
Shauri hawajaona mtu naweka cricket.
Hawa wadudu wanafaa kuwa shambani, wewe unaweka ndani ya nyumba.
Hapa tu. Hata wanaiona huko na anasikia inapiga usiku
Eh.
Mm.
Eh.
kwa shamba huko hapa kwa nyasi nyasi.
Eh.
Mhm.
Lakini sasa huyu mtu naweka kwa nyumba inapiga kelele kwa nyumba.
Mhm.
Hii ni uchawi.
Kwa hivyo bado hizo mtu ijakubaliana na hivi. Hii bado
Hapana, hakuna mtu amekubalia na hii.
Mm.
inasema siwezekani.
Haiwezekani.
Na ni kwa nini zinapiga kelele Bwana Ritho? Kwa sababu umekaa nazo umefuga, kwa nini zinapiga kelele?
Hii kitu. Wakati sasa hii ninajua kike na dume.
Eh.
Hii kike inapiga kelele kama vile kuku inapiga kelele wakati inataka kutaga.
Mhm.
Kama ng'ombe saa ile inataka hivi.
Ah. Ama kuku sasa ile kishataga ndio inapiga kelele kweli kweli.
Ai, inatoka kama mshale.
Ni kuku.
Na inapiga kelele.
Hii ndio inapiga kama kuku.
Ehe.
Mhm.
Napiga kelele ikiwa napiga piga nini yake hivi.
Maboa.
Mhm.
Sasa hii dume naye anatoka. Wanakuja.
Mhm.
Sasa pahali hii inawashwa, saa ingine unaikuta hapa. Sasa
Kwa safari ya kucheza.
safari ya kiwanja hii.
Kiwanja hii.
Mm.
Alafu sasa hii inaanza kutaga hiyo mayai ikiwa hatch.
Mhm.
Sasa ikimalizika natoa, nikijaa natoa.
Inatagia wapi ndo unaona haya mayai?
Inatagia kwa hii sahani. Naona hii sahani hii.
Aha.
Hii wakati itakuwa kubwa inaanza kupiga kelele, nitaweka, iko na sahani mingi.
Mm.
Mhm.
Nitaweka sahani, niweke cotton wool, alafu yote niweke kama 4 au 3 hapa chini ama hata hapa juu.
Mhm. Cotton. Mhm. Ah, hapa sasa. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa niondoe hii balls, niwache sahani.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Na sasa wakati hiyo inapiga kelele, sasa inaanza kutaga.
Ah. Inapiga kelele baada ya muda gani?
Kwa kama mwezi mmoja hivi inaanza
Ehe. Kupiga kelele.
Mhm. Kwa hivyo hizi iko karibu.
kupiga kelele. Iko karibu. Sio sana, itakuwa kubwa namna hii.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Unajua inategemea sasa, wakati ilikuwa kidogo haikukuwa nakula sana.
Ni kweli.
Lakini sasa inaendelea kula sana. Kwa hivyo itakuwa kubwa sana.
Na inakula chakula gani?
Inakula chakula ya chick mash.
Oh, chick mash ya kupea vifaranga.
Ndio tunawekea inakula hiyo.
Kwa hiyo hii ni chick mash.
Hiyo ni chick mash.
Na hizi ingine majani ni ya kazi gani?
Majani hii inakula majani.
Oh, hizi.
Inakula majani.
Mboga.
Mboga hii.
Hata nimeona imetoboa kabisa yani.
Hii mboga ndio tunaweka hapa. Tukiwekelea hapa, anaanza kula. Sasa utaona watakuja juu sana. Weka hapo.
Na naona kuna sukuma wiki. Kwa nini ukaweka matawi ya miogo pia? Kwa nini?
Hii matawi ya miogo naweka inasaidia na iron. Sana, iko na iron. Ndio tunawekea. Wanakula.
Kwa hiyo chick mash na mboga na maji, hiyo peke yake ndio chakula cha cricket.
Na maji only, hakuna kitu kingine. Hii kitu haikuagi na kazi mingi. Hata kama unaandikwa pahali, utaamuka asubuhi uweke, uende.
Na uende.
Na uende.
Na inakula chakula kwa mfano kama kwa chakula ambacho umekeka hiki, kinakaa muda gani kabla hujabadilisha uweke chakula kingine?
Nafikiri inaweza kaa wiki mzima.
Hichi ambacho umekeka hapa.
Hivyo peke yake?
Sasa wakati iko kidogo, lakini kwa wakati iko kubwa inakula sana. Inaweka almost every day.
Na maji hizi imeeleza.
Na hata maji hii unashika nini hiyo cotton wool, unasikia hii imekauka.
Ah, unasema unaweka cotton wool nyingine.
Alafu unatoa kama iko na chafu, unatoa alafu unaweka ingine. Unabadilisha. Unaweka maji unawekelea.
Sasa kama hizi.
Hiyo ilimwagikiwa na chakula, lakini sasa nitaitoa.
Oh, ikisha kauka sasa utatoa badilisha uweke nyingine.
Nibadilishe niweke ingine. Shauri ikiwa na chafu, huwezi weka hapo kwa chafu.
Utafanya labda wadudu wako watakuwa na shida. Na toka wakati ambapo umeleta mayai mpaka imetoa hivyo wadudu umeweka kwenye shamba lako, wanachukua muda gani mpaka wakati wa kuvuna sasa wamekomaa?
Sasa yote kutoka wakati ilianza kutoka kwa mayai inakaa miezi miwili.
Unavuna.
2 months time. Sasa kutoka hapo unaanza sasa kuitayarisha kuitoa. Hata mayai unaona kwa sahani ni kidogo kidogo, kidogo kidogo unaitoa.
Na sasa iulize, hizi ikigonjeka inaitaka kitari?
Hakuna ugonjwa.
Hizi igonjeki?
Hiyo hakuna ugonjwa.
Kwani hizo iko na maisha mzuri mzuri namna?
Hakuna ugonjwa, haina ugonjwa.
Kitari siuitwi, sigonjeki.
I see.
Hakuna.
Inakaa tu hivyo.
Hata hakuna dawa tunawekea.
Inatengenezwa nyumba mzuri,
Hapana.
Na
kiwanja ya kucheza.
na kwa sababu hakuna magonjwa, ni changamoto gani basi nyingine ambazo unakabiliana nazo kwa kufuga wadudu? Hawana ugonjwa lakini kuna kitu ambayo inasumbua hawa wadudu.
Ile kitu inasumbua iko panya. Ikija hapa nakula. Iko lizards. Ikija hapa inakula. Iko siafu. Siafu ikiingia
Inakula hizi na anatoshana.
Siafu inakula wadudu?
Inawakula. Ikiingia nini ile ingine inaitwa mugagacha, sisi inaitwa mugagacha hapa.
Ile ya mchwa, ile nyekundu.
Ile nyekundu ikiingia hapa inakula.
Ile nyekundu inakuwa kadogo hivi. Kwani hiyo si iko na adabu na hizi ni kubwa kuliko yeye.
Inakula. Inakula kanachika. Unajua kanakula nyama sana. Kanakula.
Sasa unafanya vipi ili kuzuia wasiliwe?
Sasa wakati wa usiku iko na nini hapo. Hiyo.
Oh, haka kaneti haka.
Unawekelea juu, unafunika. Alafu hii kitu naweka ndani. Alafu unawekelea iko blanketi ingine.
Oh, hizi mwangaza inaekea ndani.
Unaweka blanketi juu, shauri ya kuzuia, ya kuweka, ya kuretain joto.
Ah, taa inasaidia baridi, kuzuia kuleta joto na hiyo blanketi.
Ikikaa kama dakika 30, alafu unazima stima.
Aha, lakini unaacha blanketi hapo.
Sasa unaacha mpaka asubuhi. Asubuhi ndio nitakuja nitoe blanketi, nitoe hiyo.
Kwa unafunika usiku peke yake, si mchana.
Usiku peke yake, sio mchana. Mchana sasa unaona joto ikitoka wanatoka juu. Hata sasa wataendelea kutoka kutoka kutoka, wanakula narudi huko. Lakini
Kwa hiyo wadudu wengi wanaishi huku ndani, huku ndani huku.
wakati wa usiku inaenda huko, inajificha huko shauri ya huko ndani.
Oh, pahali ya kulala. Hizi ni mzungu.
Inakaa huko.
Nyumba ya ghorofa iwekewe mwangaza msiku, ifunikwe.
Zinatengenezewa nyumba.
Maisha mzuri.
Mzuri sana.
Wow.
Yes.
Na zinakuwa na mbolea. Unajua kitu kinachokula lazima kiwe na mbolea.
Mbolea inakuaga. Mbolea ni kama hii. Hii ni mbolea. Sasa ile matawi imekatakata na hii chakula hii Hatuwezi rudisha, hawezi kula tena. Sasa tunarudisha hapa, tunaweka hapa, hii ni ya ng'ombe au kuku.
Kwa hivyo hizi ikichafua hapa, hizi anaweza kulwa na kuku na ng'ombe.
Sasa wakati wa asubuhi nikikuta sasa kama siku moja hivi au mbili, nafuruta hii pande hii. Alafu nafagia pande ile, ile chakula imemwagika, ile majani inamwagika, alafu narudisha, naanza kufagia tena pande hii, inakuwa safi. Sasa naweka chakula, naweka matawi. Hiyo chakula naweka.
Kama tu mifugo mingine zinahitaji usafi.
Inataka usafi sana. Hii inataka usafi. Hata kama nakaa kwa shamba, inataka usafi sana.
Mbolea kama hii imechukua muda gani kuwa na mbolea kama hii kiwango hiyo?
Hii sasa wacha niseme shauri, wakiwa wadogo huwezi fagia, utawafagia. Kwa hivyo hii ni wakati ilikuwa hapa tangu niliweka hii ni ndio hii. Ile wadudu wamekufa wakiwa wadogo wako hapa. Chakula ilikuwa wanakula iko hapa. Sasa hii naweka tayari ni ya ng'ombe.
Bwana Rito, tukirudi nyuma kidogo, umesema hii ilikuwa kwenye hii beseni. Hebu tuambie, umeleta mayai yako, umeweka kwenye mkebe. Inachukua muda gani ndio uweke kwenye beseni, alafu muda gani ndio uweke kwenye shamba lako?
Hii nikiweka kwa nini kwa hii mkebe inakaa muda wa siku 10. Inaanza kutoka. Kwa hivyo kila asubuhi nitakuwa naenda huko na kununua na kuta ingine na mwaga. Every morning kama siku 4. Ikimalizika siku 4 unaanza kanatoka kamoja au mbili. Hiyo tayari imeisha. Naye hii sasa inaendelea kukua.
Sasa inalelea hapa.
Sasa hii Sasa hii vile tunafanya tunaweka hii.
Namna gani?
Unapanga tu matray zako za mayai kwenye beseni mpaka yanajaa.
Inatengenezea nyumba ingine hapa tena.
Yanajaa hapa. Sasa hii watoto
Hata bado kuna tududu.
Hawa ni moja hii. Sasa hii ikipangwa namna hii.
Sasa unapanga hivi mpaka yajae, sio?
Ikijaa sasa wakati natoa ile tududu naweka hapa. Inatambaa hapa. Naweka chakula hapa juu. Hivi hivi. Wakati naweka chakula anakuja anakula kama hivyo tu anakula hapa. Sasa mpaka itakuwa kubwa. Niweka sasa kwa shamba.
Kwa hiyo hapa wanakaa muda gani? Siku ngapi ndo wanatoshea kuingiza kwa shamba?
Wacha tuseme kama wiki 2. Almost 2 weeks time.
Alafu wanaingia kwa shamba sasa.
Wanaingia kwa shamba.
Hii vitu ukishavuna hao wadudu mnapima kwa kilo ama unawauza tu vile walivyo? Na kilo ni kama shilingi ngapi?
Hii tunauza kwa kilo. 3,000 kwa kilo moja.
Kilo moja.
Hizi?
Kilo 3,000.
3,000.
Na inaona ya ngisho sisi anauza kilo moja 400.
Hii ni 3,000.
Itaenda iuze hizi.
Na umesema kwamba inakomaa baada ya miezi miwili.
Ka tu nini miezi miwili. Although sio ati yote, iko ingine ya miezi 5.
Oh, kuna ingine miezi 5.
Iko ya miezi 5. Hiyo naye inajulikana kwa matawi ya nini yake inaitwa mabawa. Sasa kama inakuwa na mabawa ya brown. Ikiwa na mabawa ya brown, hiyo ni ya miezi 5. Hii naye inakuwaga black. Na iko na kamaki hapo ya white. Hiyo ni ya miezi 2. Na inakuwa kubwa sana. Lakini hii ya brown haikuwa kubwa, ni kidogo.
Na ni miezi 5.
Na iko common hapa kwa nini, kwa ground.
Na umesema kwamba unga wako unasaga, unatengeneza biskuti, unatengeneza chapati. Wewe mwenyewe ushaionja?
Ushaikula?
Ushaikula hii vitu?
Nimeshaonja, hata niko naye. Nimesiaga.
Unga ya hizi.
Unga ya
Unga ya hiyo nimeshakunywa uji mpaka nachoka.
Na umeona vipi, inakusaidiaje?
Iko mzuri sana. Mwili Tamu.
Ni tamu.
Nakunywa hata watoto naniambia niwekee ingine ingine. Ndio hii.
Sasa hii umeweka hawa wadudu na kuweka nini nyingine?
Iko sasa nachanganya na wimbi. Naweka nini, hata naweza weka muhogo.
Kama hii umeweka nini ndani?
Hii sasa mimi niweka wimbi, sorghum na hakuna kitu kingine. Hiyo tu.
Ndio unga. Mimi jamani hata sijui utanishawishi vipi. Sawa, umesema ina protini nyingi.
Iko mingi sana.
Haya.
Wewe siwezi kukula. Siwezi?
Kula kwanza ukisha si
Mimi inaweza pika mpaka mgali na hii.
Hata ugali inaweza pika.
Wacha tu nikule zile biskuti, wacha nikule tu biscuits.
Kama anapika uji, kama anakula uji, anaweza kula mgali.
Na ukipeleka kusaga wanakubali kusaga ama unafanya vipi? Kwa sababu tukiona wadudu
Wanakataa, wanakataa sababu wanasema mtu mwingine akikuta inapelekwa huko anasema atarudi hiyo.
hata rudi.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe atakukataza. Bila nafanya nachukua miti minza, alafu naisiaga, nachanganya na hii swaga wimbi, nachanganya napeleka.
Wimbi.
Hawezi jua si inafanana, inasiagwa. Lakini mimi wakati inaswagwa hata nikiwa nje nasikia harufu, kaharufu kazuri sana.
Kuna harufu.
Lakini hawajui, mimi najua unga yangu iko tayari.
Na ilikuwa imeona ile ya kusiaga hivi ya mawe.
Iko naye.
Iko. Inafanya hizo hizi.
Tutaiona. Tutaiona. Kwa sababu muda wetu unatupa kisogo Bwana Ritho. Kwa sababu sasa hivi shamba lako ni dogo, mipango yako ya baadaye ni gani?
Sasa nikipata pesa nataka kuwa na box hata kama 4 niweke. Ndio sasa hii unaona ninaweka hapa, nataka kuitayarisha. Sasa hii wakati itatoa mayai mingi, sasa hii nitakuwa namaliza. Niweke hapa, niweke ingine. Shauri ni pesa tu. Ni shauri hii kitu iko kali sana. Na ni mzuri sana ya kutengeneza. Nikiweka sasa nitakuwa na mingi.
Tunapomalizia pengine kuuliza kwa nini umeweka ndani haya makaratasi?
Hii makaratasi naweka hawezi pada. Wakijaribu kupada wanateleza.
Wanateleza.
Ndio nina hawezi toka.
Oh, kwa hiyo hawawezi kutoka. Kuna wale ambao washakuja kujifunza hichi kilimo chako?
Sasa ni mtu mmoja tu nilipata kutoka area ya nini ya Naro Moru. Alikuja juzi. Akaniambia ataenda kuweka. Alafu ajaribu kama use huko itaelewa, ajaribu. Hata mimi vijana hata sasa hapa mimi nitaanza kuwafuja kidogo kidogo.
Oh, hizi vijana.
Ulituambia wanakuita mchawi.
Ananiita mchawi.
Sasa watakubali kujifunza?
Itakubali kukuja mchawi?
Lakini vile wanafanya naona kama hii kijana yangu kidogo wanawaambia uzuri yake. Kwa hivyo hii kijana ingine naweza kubali waje. Nikiwamfuza ataweza kuiza.
Ulituambia mafunzo uliyapata wapi?
Nilipata Kenyatta, JKUAT, huko ndio nilienda.
Uliyalipia ama ulipata bure?
Nililipa shilingi 5,000.
Kwa muda gani?
Mchana moja tu.
Siku moja?
Siku moja.
Siku moja tu shilingi 5,000.
Nilienda asubuhi nikafunzwa mpaka jioni. Sasa nikaja.
Kwa sababu usiku unasema zinapiga kelele sana, mnaweza vipi kulala na hiyo kelele hivi vitu vile ni kubwa?
Haipigi mpaka asubuhi, inapiga piga kelele usiku. Saa ingine nalala saa 8 huwezi sikia inapiga kelele. Na nyamaza.
Hata hizo inachoka. Inalala.
Asubuhi ndio itaamuka. Kama vile kuku na kaaga. Inapiga piga kelele wakati unakuwa masaa ingine inanyamaza.
Haya basi, tuseme nini? Tumejifunza mengi kuhusiana na ufugaji wa cricket, ufugaji ambao ni nadra kabisa na ni mgeni kwa kweli. Lakini tunaambiwa hawa wadudu unga wake unatengeneza vitu mbalimbali kama zile biskuti ambazo unanunua kule kwenye maduka ya jumla. Kuna zile pia ambazo zinaitwa crunchy biscuits, sivyo Devi? Ehe, unakuta kwamba hizo pia zimewekwa na hata hauna habari. Kwa hiyo huenda pia utakapoelewa na kujifunza na kuamua kufanya hichi kilimo ukajiongezea kipato si kidogo. Umesikia kilo ni shilingi 3,000. Masai, umejifunza nini?
Kwanza inataka ieleze wewe, itapeleka mimi kule hiyo France.
Hizo crunchy leo hii nitakununulia.
Sijaona itapeleka mimi. Kitu ya kwanza mimi nimejifunza, hizi ni mzungu. Sitaki kusikia baridi. Shairi wewe sijafunika inaenda ndani. Kitu ya pili, hii futu iko na proteins kwa zaidi.
Kwa wingi.
Kwa zaidi na inakulwa, alafu iko na nyumba ya ghorofa.
Haya basi, kuna mengi ambayo tunaweza jifunza hapa, lakini tujue kwamba mimi yenyewe
Na parking, sijaeleza wewe parking. Hii yote hapa inajazwa hapa.
Hiyo parking. Huenda kuna vingi ambavyo tunavila hatuvielewi, lakini tutakavyovijua tunabaki tumeshangaa. Ni akili tu ambayo unafikiria na kuamua kufanya ufugaji na inakuwa njia nzuri zaidi. Leo tumekuwa hapa Nyeri kwa mzee Peter Ritho ambaye yeye ni mfugaji wa cricket. Hamna la ziada wala la mno ndani ya Akili Shambani. Hadi juma lijalo, naitwa Enaeli Luseno. Bye.
Na mimi naitwa Masai. Itaonana kwa hiyo ingine.